Kwanza sisi tunaipongeza na kushukuru sana serikali, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu huu wa kuweza kusaidia wakulima sio tu katika pembejeo lakini pia katika miundombinu ya umwagiliaji na ili la kuwasajili wakulima. Tunashukuru sana jitihada za wizara yetu ya kilimo kupitia Mheshimiwa Waziri Bashe na timu ya nzima ya masuala mazima na shirika na mbolea, kwa sababu sisi mkoa wetu wa Tabora tuliwasajili wakulima na katika msimu uliopita tuliweza kutumia tani zaidi ya 7,800, karibu tani 8,000, ambapo kusema kweli bila hiyo ruzuku basi hata hicho kiwango kisingefika, na wakulima wengi wameweza kupunguza gharama kubwa sana, ni zaidi ya nusu ya gharama ambayo wametumia. Kama wasingeweza kupata mbolea basi ingekuwa ni gharama kubwa sana, ingekuwa mara mbili ya hiyo gharama. Na sasa hivi tumejipanga, kulikuwa kuna mapungufu kadha wa kadha, kwa sababu kama unavyojua utaratibu wote unapoanza haukosi changamoto. Lakini nashukuru kwamba timu sasa hivi imeundwa ya wizara ya inashughulika masuala ya ruzuku za mbolea, na wamekuja sasa kuongea na wakulima na kupitia sisi mkoani hapa na wilayani kuweza kuhakiki kwanza wale wakulima kwa maana ya majina, lakini vile vile kwa wale ambao wakupata fursa ya kujisajili wajisajili, ili basi fursa hii wasipitwe nayo. Na nashukuru kwanza wameanza mapema, sababu ndio msimu tu tunaanza kuvuna, wengine bado hata hawajavuna maeneo mengine. Kwa hivyo wakati tunajiandaa kwa msimu unaokuja, basi tayari kila mtu atajua ameshasajilika vipi. Kuna ambao watakodisha mashamba watajua kiasi cha eneo watakalokuwa nalo ili waweze kujisajili. Kwa hivyo sisi tunawakaribisha Tabora na tunawaahidi ushirikiano wetu ili basi azma ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kufikisha Tanzania kwenye uchumi wa kati, uchumi wa juu, ambapo manufaa yataonekana sio tu kitaifa lakini mpaka kwa mkulima mmoja mmoja, yakaweza kufikiwa. Na wito wangu kwa wakulima wa Tabora katika wilaya zetu zote, naomba sana katika kipindi hichi sasa vitabu vipo, tunaomba tujitokeze tuende tukahakiki majina yetu. Yule ambaye hajasajiliwa ndio muda ni huu. Na kupitia vyombo vya habari, maafisa katibu tawala wetu msaidizi anashirika masuala ya kilimo, mrajisi msaidizi wa ushirika wataenda kwenye vyombo vyetu vya radio vya CGFM pamoja na timu ya ruzuku ya mbolea, kamati ya ruzuku ya mbolea, ili kutoa taarifa kwa umma. Wananchi wajitokeze kwa kipindi hiki cha nadhani itakuwa wiki moja, waweze kuendelea kusajiliwa kwa wale wapya na wale ambao wa zamani wahakikiwe vizuri. Kama mtu ameongeza shamba aongeze, aweke takwimu zake vizuri, ili baadaye mtu asije akalalamike, oh, nilikuwa na eneo sikuweza kujisajili. Muda ndio huu, tujitokeze, tutoe ushirikiano, kwa sababu ni kwa manufaa yetu na kwa faida ya taifa kwa ujumla.
Mimi ninaitwa Happiness Nko, ni afisa kilimo wa Manispaa ya Tabora. Kwanza kabisa nianze kwa kuishukuru sana serikali ya Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu na waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe kwa kuja na huu utaratibu wa mbolea ya ruzuku, ambapo wakulima sasa wamekuwa wakinufaika na uzuri wa mpango huu haubagui mazao, wakulima wananufaika kwa mazao yote, lakini pia wakulima wanapata mbolea katika maeneo yao. Lakini pia ninashukuru sana TFRA kwa msimu huu ambao tunategemea kuanza, kwamba wamejipanga vizuri, na kwa leo tulikuwa tuna kikao ambacho tulikuwa tunapewa maelekezo jinsi ambavyo msimu wa kilimo unaokuja mbolea ya ruzuku itakavyokuwa inatolewa. Lakini kikubwa ambacho mimi nimekifurahia ni TFRA kupitia serikali kwamba sasa mbolea itakuwa inasambazwa kwa kutumia vyama vya ushirika, ambavyo hivi vyama vya ushirika vitatatua changamoto nyingi tulizokumbana nazo mwaka jana kwa wananchi na wakulima kwa ujumla kufata mbolea kutoka umbali mkubwa. Kwa hiyo niendelee kuipongeza serikali, lakini naomba tu sasa kuwaomba sana wakulima hasa wa manispaa ya Tabora ambako mimi ndo nasimamia zoezi hili waweze kujiandaa watakavyopata taarifa Wajisajili, waitikie mwito wa kujisajili, wajisajili mapema ili kuepusha changamoto nyingi za mlundikano wa foleni tuliozipata mwaka jana.